Kaunti ya Uasin Gishu.
Na kunyonyesha kwa watoto kikamilifu hadi watimie miezi 6 kunasemekana kuwa kwa manufaa kwa watoto, haswa kuwakinga kutokana na maradhi ambayo yanaambukizana, kuimarisha afya na ukuaji wao. Katika jamii ya Wamasai, familia nyingi huanza kuwapa watoto mafuta na maziwa ya ng'ombe wanapofikia miezi 3, kwani maziwa ya mama huwa hayamtoshelezi mtoto. Lakini katika kaunti ya Kajiado, wanaume wamejitwika jukumu la kuhakikisha wake zao wanawanyonyesha watoto kikamilifu. Beldeen Waliaula na taarifa hii.
Eneo la Ildamat, kaunti ya Kajiado, tunamtembelea Enna Leparakuo, mama watoto wawili ambaye ni mama anayenyonyesha kwa sasa. Anasema mumewe amekuwa nguzo muhimu kwa kuhakikisha ananyonyesha mwanawe kwa kipindi cha miezi 6 kabla ya kumpa chakula kingine.
Nilijifungua hospitali na hapo ndio nilipata ushauri ninyonyeshe mtoto kwa miezi 6, nisimpe chakula kingine, na hiyo ndio nimekuwa nikifuata hadi kwa sasa.
Mumewe Enna anasema jukumu lake lilikuwa kuhakikisha mkewe anapata mahitaji na pia kumsaidia kazi za nyumbani ili mkewe apate muda wa kunyonyesha.
Kila tedekenya pee ore teipa ashukunye nahakikisha ajo anotoko pooki toki nayieu.
Nilikuwa natoka asubuhi kutafuta chakula ili mama asipungukiwe na maziwa. Pia nilitafuta mtu wa kumsaidia kazi ili apate nafasi ya kunyonyesha.
Kina mama eneo hili, kando na kupambana na dhiki ya kiangazi na ukosefu wa chakula, wamekuwa wakijitahidi kuwanyonyesha wanao kikamilifu licha ya changamoto hizo.
Wa kwanza kidogo ilikuwa ngumu kidogo juu wakati huu unajua ni ile bado unaanza kupata pata knowledge, so ile hata kufikisha 6 months ile kabisa si rahisi, lakini kwa huyu mdogo ndio naweza sema kabisa nimemnyonyesha for zero to kabisa kujaza 6 months. Si rahisi, lakini kwa sababu mara nyingine unaweza kosa chakula kama mama, so ile mtoto pia hawezi pata hiyo maziwa ya kutosha.
Chifu wa eneo la Ildamat anasema wakazi wa eneo hili wakiwemo wazee wamepata mafunzo kuhusu umuhimu wa kunyonyesha na kuwahimiza wake zao kuendelea kunyonyesha ili kuwakinga wanao na maradhi ya kuambukizana.
Kuna wazee wa vijiji kadhaa na pia hata kina mama pia wale wananyonyesha pia wamefunzwa namna ya kumnyonyesha mtoto na wakati pia na maana pia ya kwa nini inastahili mama kumnyonyesha mtoto kwa miezi 6 bila kumpatia chakula kingine.
Baada ya mafunzo ya umuhimu wa kunyonyesha kutolewa na wahudumu wa afya kujitolea, kina mama wameacha kuwapa wanao maziwa ya ng'ombe kama ilivyo desturi ya jamii ya Wamasai ambao wanaamini mtoto hawezi kushiba bila kupatiwa chakula kingine.
Breastfeeding rates compared to in the year 2018, which was 34%. So generally we have a great improvement since we started advocating for breastfeeding.
Ili kuhakikisha kina mama wanapata afueni wakati wananyonyesha, haswa msimu wa kiangazi, shirika la Save the Children lilikuwa linawapa kina mama takriban shilingi 800 kila mwezi la kuimarisha lishe lao na kuhakikisha watoto wanapata maziwa ya kunyonya.
The money that was being issued to the mothers would be used to make cash, to make purchases within the household, that is on food and also medicine for the child, provision of even an amount that would transport these mothers to the health clinics if necessary. We also had a component on positive parenting, and positive parenting, we had classes to the mothers in the mother-to-mother support group that would encourage the mothers on how to ensure that there is effective communication between the mother and the child.
Beldeen Waliaula, KTN News.
Na katibu katika Wizara ya Maji